Kikubwa ambacho pengine nikupongeze kwanza ni kuweza kumvalisha ALIKIBA, kufanya kazi na ALIKIBA. ALIKIBA ni mtu ambaye ALIKIBA sio mrahisi kumtagi mtu.
At all.
E, yani sio mrahisi.
Sio tu kumtagi, kufanya naye kazi.
Eh. Yes, kwa hiyo ALIKIBA amekuja kwa NIFFER, amenunua nguo kwenye birthday yake pale, ameposti picha, lakini pia akamtagi mtu ambaye amemvalisha ni NIFFER. Nataka nijue kwanza ilikuwaje rahisi pengine ALIKIBA kufanya kazi na wewe kuja kununua nguo kwako? Tuanzie hapo kwanza.
Haikuwa rahisi. Yani haikuwa rahisi. Ilikuwa ngumu sana. I can tell you nimeenda na yani hii process imechukua miezi 6 mpaka kuja kumvalisha. One thing about Ali, he's an alien. Mtu wa dunia nyingine. Yani vile mnavyoviona Instagram, that's Instagram. Kuna Ali, Ali wa kawaida. Ali ambaye kwanza ukienda nyumbani kwake you have to be umevaa smart. Sio unaenda pale maziwa yako yametuna huku, sijui umevaa kipensi kiko wapi. No. Lazima uende ukiwa umejistiri vizuri, hata kama ni suruali ya jeans lakini iko smart. Tena nyumbani kwake utapokelewa vizuri, you have to wait. Kama kuna vitu anafanya labda unajua kwake gorofa. Kwa hiyo unaweza kuwa unasubiri chini uko juu, labda ana mkutano na meeting au hafanyi chochote, anaweza kuwa anasali. Sasa ukienda saa 10 au saa 7 akiwa anasali, unamsubiri asali. Akimaliza kusali ana ratiba ya kusoma Qur'an au anaenda watoto wa madrasa watakuwa pale wanasoma Qur'an. Akimaliza ana kama saa 1 hivi la kutulia kwanza, akiwa labda mmaliza yeye kufanya vitu vyake, ndo aje sasa akusikilize. Mimi huwezi amini, huo muda nilikuwa sioni kama ni kitu. I was patient. Nilikuwa nasema I will wait, tasubiri. So unaweza ukapeleka zile nguo akakwambia sipendelei sana rangi nyeusi, alafu nguo nyingi ulizopeleka ni nyeusi. So you have to go back. Ile process ina maana inajirudia mara ya pili, unaelewa? One thing about him ni mtu ambaye anathamini nguvu na anathamini kile kitu unachojaribu kuonesha. Ukimuonesha kwamba kweli nina uhitaji wa kufanya kazi na wewe na unaheshimu kile kitu, atakuheshimu mara mbili. Sijui unanielewa? Ni mtu ambaye hataki shobo. Naelewa eh? Nadhani ushawahi kufanya naye kazi. Hataki shobo. Stay quiet. Answer when you're asked. Bas. That's what I was doing. Nadhani labda kwa sababu kupitia hivyo ndo aliweza kuona kwamba okay, this girl she's very smart, ndo maana ikawa hivyo ilivyokuwa.
So ilikuwa ni malengo pengine kufanya kazi na Ali, wewe mwenyewe ulikuwa unatamani siku moja, ndio maana ulikuwa unakwenda unampelekea nguo nini vitu kama hivyo.
Of course he's a legend. Nimekuwa namsikiliza naimba turudi home wewe. Sasa mtu kwanza mama yangu mwenyewe sikwambia mama nimepeleka nguo kwa Ali. ALIKIBA. ALIKIBA huyu. Anaingia Instagram ananitumia picha moja moja. Huyu, huyu huyu. Namwambia ya huyo mama. Kweli nikamwambia yeye kweli. So yani it's a happy moment kwangu mimi mpaka kesho, na ningependa kuambia watu ambao wana alivyo ni tag niliposti video, I was very happy. Sikuplan kwamba nirekodiwe, but my sister nirekodi. Mimi mwenyewe nikiwa nimetulia kama hivi nikiangalia nasema du, sema nilipagawa unajua. So kuna watu wanakuja pale wanakuambia je, ungemvalisha Diamond, je ungemvalisha. Excuse me, kila mtu ana nafasi yake. Hata Diamond amemkuta Ali, he is a legend. Amekuja Diamond anafanya vizuri na ataendelea kufanya vizuri. Ikitokea nimepata nafasi ya kumvalisha, it's another moment. Usiichanganye na hii. Ali ana nafasi yake, Diamond ana nafasi yake, Harmonize ana nafasi yake. Unaelewa? Furaha niloipata kwa Ali, you never know, my plan ni kumvalisha Wizkid. Do you want to know? Nataka nikuonyeshe nitakavyokuwa kabla sijamvalisha. I can't show you. Kwa hiyo inabidi wawe wana chill kidogo. They don't have to pretend wanajua kuongea sana. No.
Okay. Nataka nijue kitu kimoja sasa. Kuna mwingine labda mfanya biashara mwingine akiamua kwenda kufanya kazi na msanii anapeleka nguo tu kumvalisha for free. Tuweke sawa, kwako ilikuwaje?
Natamani nichukue simu yangu nikuonyeshe message ya muamala. Uzuri yeye amesave kabisa jina lake akikutumia hela ni ALIKIBA.
Yaani kalipa.
Ehe, na simu yangu iko pale, naweza nikakuonyesha muamala. ALIKIBA.
Okay.
Sijui unaelewa? Na pale ananilipa pesa ya nguo na pia ananilipa pesa ya kumstyle. Sijui unaelewa? One thing ambayo alinifanyia tena bure ni kwamba alinilipia na hela ya kupeleka nguo kila napoenda na kurudi. Sijui unaelewa? Kwa hiyo I had an extra package. Yani I'm very good. Na bado tulivyomaliza ile session akawa ananiambia, do you need the clothes urudi nazo or Nikamwambia, "No, umezilipia, you have to stay with them." Akaniambia, "Sawa, ina shida."
Okay.
Yeah.
So ilichukua miezi kama 6 umesema ili Alikiba aweze kukubali nguo zako. Siku ambayo AliKiba alikubali, nataka nijue ilikuwaje hiyo moment na ulimshawishi vipi akasema kweli Niffer, nachukua huu mzigo?
Actually nilikuwa nikimwambia, yani nilikuwa nampigia ba boss, kuna kitu hiki na hiki na hiki, akaniambia, "Don't call me boss, call me brother." Nikamwambia, "Bro, kuna hivi na hivi," ananiambia, "Okay, kesho." Kesho ukimtafuta simu haipokelewi. Yani hizo hizo kawaida, kupiga za uso normal sana. Unatuma message inaweza kasomwa isijibiwe, it's normal. Yani inabidi utulie kwamba unavimba, no. So that day nakumbuka akaniambia, "Hey, letee nguo, let's do, nifanye fitting." Nikamwambia sawa. Nguo zake kwanza nilikuwa nazipeka kwa special package, yani nilinunua kabisa sanduku le sanduku, nakwambia ukweli, nikanunua sanduku kubwa, nikaziweka nguo nyingi sana, kazichukua nikapeleka. Nilivyopeleka kanambia, "Sawa, ziache." Hakujaribu ile siku, amekaa kama 2 weeks ndo akaja kunipigia simu kwamba njoo tujaribu hivi, unaelewa eh? Njoo tujaribu. Kwa hiyo nilivyoenda na hawezi kubadilisha nguo mbele yako yani. Unampa nguo, unampa jinsi ulivyopangilia, anaenda room, ana change, akimaliza anakuja. One thing ambayo nilikuwa na furahi, yani alikuwa kila akija, yani anakuja, "Hapo vipi?" You know?
Yeah, kama namuona.
Yeah, "Hapo vipi? I look good, yeah?" Ah, yani nilikuwa nasema, "Wow!" Yani unatamani ushout, lakini you have to maintain, yani be like mpendeza, lakini yani huku moyoni wewe unajua zile, yeah. So akajaribu nguo zote zikaa sawa. So akaniambia, "Okay, tarehe 26 we are going for a photo shoot, so get ready, tutaenda pamoja." Yani nilikuwa natamani kila mtu aone ajue, lakini si, hakuna wakati ambao nilijitahidi mwenyewe kuwa mvumilivu kama ule wakati. Kwanza kwa hali uruhusi kuingia na masimsimu sijui una be humble. Yani fanya kicho kupeleka hivyo. Na mimi hata nilipokuwa napata wakati wa kuweza kumrekodi au nini, nilikuwa sifanyi hivyo. Japo sikukatazwa, but nilikuwa sifanyi hivyo. Hata siku ya shoot wakati ana change nilikuwa mwenyewe na mstyle, labda nafunga viatu, nafanya nini. Sikumwomba hata mtu anichukue video wala ni recording kwa hivyo, sikutaka. Nadhani Ali aliweza kuliona hilo kwamba she's serious. She's not here for clout. That's why alini surprise kwa kunitag. Mimi hata siku, unajua kuna ile unaweza kumwambia basi bro utanitag nini? Mimi nilimaliza tu, tulipomaliza photoshoot akachukua vitu, I went back home, wakaondoka. Ndio siku ya birthday imefika. Nilitumiwa ile screen, nilikuta missed call like 106. Unajua kuna watu ambao hata kama iwaje wao wanakupenda tu yani. So nilikuta missed call nyingi. Kiba amekutag, Kiba amekutag, Kiba. I was like, eh, jamani, kwani nini yani? Umeona? So nilivyoona vile nilifurahi, yani I was very happy. So kuna watu wakiona wanaona kama sasa anafurahi nini? Unajua? Wao wanaona tag. Me, I don't see a tag there. I see appreciation.
Kazi imeeleweka.
Hey, I see respect. I see love. I see mtu ambaye nimemrepresent, yani ni brand yangu imekuwa presented vizuri. Sijui unaelewa? I see connection.
Kiba ni mkubwa.
Through that. It's big. Kupitia vile kuna watu wengi ambao wanamwamini yeye. Wakiona ameweza kufanya kazi na mimi na ameweza kuni appreciate, wanaamini this girl is smart, so we can work with her. Kama ni kupitia nguo, I can get more people to style for videos. I can get kuwa ambassador wa vitu tofauti tofauti. So that's why hata watu waongee vipi, that's very minor to me. The major thing happened and I hope it keeps happening. That's all.
So ulikuwa unakaa unawaza hapa inabidi avae hivi afu chini apige hivi, si ndio?
Nilikuwa nachora. Nina diary yangu iko hapo. Nilikuwa nachora. Yani I write brown and white hivi na hivi na hivi. Naweka shades kwa rangi za kucholea zile, naweka shades shades, naangalia hivi na hivi na hivi, afu picha yake iko pembeni. So kwa hiyo inaweza kufanywa kwa mtu yoyote, sio tu wale. Sisi tunawastyle hata wateja wetu wanaokuja dukani. Ukija dukani unataka nguo, tunakuangalia, tunakwambia kwa sababu wewe ni black na hivi na hivi. Mtu anaweza kaja na picha zake kwenye simu tukamwambia hizi zipo ndio unazozitaka, lakini wewe hazitakupendeza. Kwa hiyo wewe tutakupa hivi na hivi na hivi, na akivaa, he, jamani kweli. Yani sisi wateja wetu wakichukua nguo dukani wanakuwa proud. Hivi unaelewa? Yani mtu ni kama hajaja kununua nguo, yani nimenunua nguo kwa Niffer, unaelewa? So that's everything to me.
Watu kwa wanashangaa, da, huyu Niffer kampa nini Ali? Kwa sababu Ali paka akutag.
Ni kipengele sana. Amevalishwa sana na watu wengi, unajua zile. Na wewe of course tumeona ukianza biashara yako imekuwa polepole, lakini leo Alikiba amekutagi, watu wanashangaa Niffer kampa nini Alikiba?
Nimempa heshima, that's all. Nimempa heshima, nimempa bidii, nimempa usikivu, that's all he wants. Na sio yeye tu, mtu yoyote unayefanya naye kazi, you have to show them you respect them, unaheshimu privacy yao. Lazima uheshimu privacy ya mtu. Mtu akikwambia don't do something, don't. Na one thing they have to know, ukifanya kitu kwa rushwa ya ngono hakitokaa kiendelee. Yaani ukishaanza kujihusisha kimapenzi na watu ambao unatakiwa kufanya nao kazi na inabidi wakuvushe sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hakitokaa kiendelee. Mapenzi yana wivu. Sasa ukishafanya hivyo na mtu, kuna stage utabidi uende kufanya kitu fulani, atahisi kama nayo kule utabidi utumike, atakubania. Hutoweza kufanya. Yaani mimi nishasema kwamba I'll do my best. Ikitokea sijui, Mungu ndo anayejua, lakini sitamani kudate na mtu yoyote ambaye ni famous. Sio wish yangu kabisa.
Okay.
Yeah.
Umegusia issue hiyo. Kwani baada ya kufanya kazi na Alikiba kukutagi, zimetokea hizo pengine Niffer na hivyo?
A lot. A lot.
Mtu unasemaje?
Yani the same amount ya positive energy ni same amount na negative energy. People are going to be there. Kama nilivyokuambia, I'm beautiful, I'm smart, nina shape, I have business. Ukifanya kitu na mtu lazima mtu atasema yani pale apite hivi hivi, haiwezekani wewe. Hivi unaelewa eh? Yani kuna watu wamekaa kabisa ni mwamba hawezi vitu vyake vile sijui nini. No, not at all. Yani I wish wangekuwa wanajua ni jinsi gani yale anampenda mke wake. Yani hiki kitu nitakiongea nadhani mpaka nakufa. Anampenda mke wake sana. Yani hata kama mkiwa mnafanya kazi, ikifika time ya yeye mke wake amempigia simu, camera down, mtatulia chini, ataongea na mke wake mpaka atakaporidhika wao, atarudi kwenye set. Na ikitokea ameongea na mke wake labda kidogo amekwazana kidogo, hamtoendelea until tomorrow. Sijui unaelewa. So yani iko hivyo. Ni mtu ambaye ana respect mahusiano yake alionayo na nini na nini. Na nadhani yeye sio mtoto. Mpaka amenitag vile, na uhakika anajua mke wake anaona. You think anaweza kufanya kitu ambacho anajua kitamvurugia ndoa? Hawezi. Lakini watu wenye akili finyu, anaweza akanunua bando kwa pesa yake kwa ajili ya kuzungumza maisha ya mtu, anaweza akafanya hivyo.
Ilikuumiza baada ya kusikia kwamba Niffer hapa hajaachwa huyu, yani haijakuwa hivi hivi, kuna kitu ilikuwa nakuumiza hiyo?
Inategemea na nani ameongea. Angekuwa ameongea mamangu mzazi, ningelia sana, ningemuomba aniombe, yani aniombe hata radhi. Kwa bahati mbaya mamangu hawezi kusema hivyo. Kuna watu ambao wakikwambia kwamba kitu fulani umefanya, lazima ukae chini ujifikirie mara mbili mara tatu. Kwa nini huyu mtu amehisi kitu kama hiki? Lakini kila nikiangalia mtu ambaye anasema mimi labda kuna kitu labda linafanya hivi na hivi, yani kwenye 100 thinking capacity ni 5%. So you be like, why do I have to bother about these people? Kwa sababu when you're talking, I have money. Wewe ukiniongelea mimi, what do you get? Wewe ndo umenunua bando. Wewe ndo una tweet, it's your Instagram. Ikitokea watu wameripoti imefutwa, it's your problem. It's not my problem. My main concern ni kwamba I'm getting money, nakula, sikuombi hela ya kula, navaa vizuri, sikuombi. I'm looking great, my hair is done, my nails are done, mamangu anakula, dogo zangu wanaenda shule, I live at a nice home. That's all.